Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mo Arena uliopo Bunju Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ngome FC, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0, ambapo mabao ya Simba yalifungwa na Shomari Kapombe, Kramo Aubin Baleke akifunga mawili, Willy Essomba Onana Somba Somba akifunga magoli moja na Shabani Idi Chilunda akifunga goli moja. Kwa hiyo tunaona Simba siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Ngome Football Club, klabu inayotokea jijini Dar es Salaam. Sasa habari njema kwa mashabiki wa soka, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ni kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa winga nyota raia wa Ivory Coast, hapa tukienda kumwongelea Kramo Aubin, ambapo Kramo Aubin ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango safi sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika mechi za kirafiki ambazo Simba wamecheza mpaka sasa, ambapo ukiangalia Simba wamecheza mechi tatu za kirafiki. Katika michezo mitatu ambayo Simba wamecheza kirafiki, basi wamefanikiwa kufunga magoli 14 huku Kramo Aubin akifunga magoli matatu, ambapo alianza kufunga bao lake la kwanza katika mchezo wa kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Kipanga, na mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya Cosmopolitan, Simba walishinda bao 5-1. Mchezaji huyu aliweza kufunga goli moja, na Simba mara baada ya kucheza mchezo wa leo dhidi ya Ngome Football Club, mchezaji Kramo Aubin aliweza kufunga goli katika dakika ya 30, bao la pili, na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Ngome Football Club. Lakini habari mbaya kwa nyota huyu wa Simba Kramo Aubin, aliweza kupata majeraha ya goti kwenye mchezo huu wa kirafiki ambao Simba wamecheza leo hii dhidi ya Ngome Football Club, ambapo Kramo Aubin alitolewa katika dakika ya 42 ya mchezo huu akimpisha Jean Othos Baleke ambaye aliweza kuingia na kufunga magoli mawili. Kwa hiyo tunaona hizi ni habari mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu Simba mpaka sasa wamecheza mechi za kiushindani ikiwamo ligi kuu ya NBC, lakini mchezaji huyu aliweza kukosekana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kwa sababu ya kuwa na majeraha, na tena mchezaji huyu ameumia tena akiwa katika mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Ngome Football Club. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu alianza kuonyesha kiwango bora katika mechi za kirafiki, lakini majeraha yanamfanya tena mchezaji huyu kukaa nje, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa daktari wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Simba watakwenda kutoa taarifa kuhusiana na hali ya mchezaji huyu, lakini habari ndio hiyo, mchezaji Kramo Aubin ameweza kuumia akiwa katika mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Ngome Football Club, ambapo mchezaji huyu aliweza kutolewa katika dakika ya 42. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Kramo Aubin kuumia na kutolewa katika dakika 42, kama mwanafamilia wa Simba una nchi ya kuongelea kwa mchezaji huyu ambaye ameonyesha kiwango bora katika mechi za kirafiki? Shuka eneo la comment ukatoe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.